Hello mtazamaji wa Center Zone Plus TV bwana, siku ya leo kama ambavyo tumekuambia tupo katika maeneo ya Chang'ombe na tumekuja kuzungumza na watu kuhusiana na tabia hii ambayo ipo katika jamii zetu. Unakuta mtu hawezi kufanya jambo lake bila michango, yaani mtu anaandaa shughuli na michango. Sasa hii imekaaje? Pengine hii tabia je, iko sawa ama haiko sawa? Moja kwa moja hapa niko na dada ambaye atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia anashughulika na nini hapa ambapo sisi ambapo tumeweza kumkuta na atatujibu swali letu kuhusiana na hili ambalo tumeweza kuuliza. Je, mtu kufanya shughuli yake kwa michango, je, ni sahihi ama sio sahihi? Habari yako dada?
Salama.
Sauti kidogo. Habari yako?
Salama.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa BRITNEY Haule Makambaya.
Ndio. Unajishughulisha na nini dada?
Mimi na biashara yangu ya duka la nguo za ndani jumla na rejareja za kiume na za kike.
Ndio. Liko sehemu gani hapo? Tuko hapa chini.
Hilo hapo nyuma yako.
Ah, lipo huko nyuma huko. Okay. Vipi dada, kuhusiana hii tabia ambayo baadhi ya watu wanayo, hii haijalishi kwa wanaume ama kwa watoto wa kike, unakuta hii tabia mtu anafanya jambo lakini anategemea pesa za michango ndizo ziweze kukamilisha jambo lake. Hili swala unalionaje kwamba liko sahihi ama haliko sahihi?
Labda tuanzie mbali kidogo. Kwa zamani sisi wa Tanzania tumekulia katika ujamaa sana.
Ndio, ndio.
Kutegemeana, kusaidiana. Kwa hiyo jambo kama hilo kiupande mwingine liko vizuri, lakini tukija katika maisha ya sasa hivi ya kiusasa zaidi, inaonekana ni kubebeshana majukumu.
Ndio.
Mimi naweza nikachukulia kwa upande wangu kama kubebeshana majukumu kwamba unapopeleka kadi kwa mtu utegemee mawili, kuna kuchangiwa, kuna kutokuchangiwa.
Ndio.
Kwa hiyo vyote uwe unavikubali, na sio wote utakaowapa kadi ni wote ambao watafanyaje, watakusupport, watakuchangia, watakushika mkono, ni wachache sana.
Ndio.
Kwa hiyo tusiwe tunalazimishana, ni tujue ni unapeleka, lakini sio lazima. Japokuwa kuna watu wengine tayari wameshajijengea utamaduni wao maeneo kama Dar es Salaam na sehemu nyingine nyingine za pwani.
Ndio.
Nikikutolea mchango kwenye shughuli yako, kwenye shughuli yangu lazima nitolee mchango.
Ndio.
Usiponitolea mchango kinaumana.
Ndio.
Unachotaka na mimi nataka, Uswahilini tunasema. Unavyokuja nitakupokea hivyo hivyo.
Ndio.
Nipe nikupe.
Ndio habari ya mjini.
Umenipa na mimi nakupa, hujanipa na mimi sikupi.
Lakini je, hii kwa sasa pengine kwa maisha sasa hivi ambavyo jinsi yalivyo, unaona kwamba ni sawa ama pia inasababisha watu wanakuwa tegemezi?
Hiyo ipo katikati. Upande, yani ukibezi sana katika hayo maswala unakuwa kama tegemezi. Lakini ukiwa huja concentrate na hayo maswala, yani wewe huwezi ukaandaa shughuli yako ukategemea hela za mtu mwingine. Huo ni uongo. Unapoandaa shughuli unatakiwa ujizatiti. Yani hela za watu wengine ziwe kama emergency. Sasa wengi tunachokosea, tunafanya hela za watu wengine ndio ziendeshe shughuli yetu. Ndio hapo unakuta watu wanagombana, nilikuchangia hujanichangia, nilifanya hichi. Kwa hiyo ukiwa na jambo lako jipange. Simama wewe kama wewe. Yani watu wengine waje kama kukupa support, lakini usiwategemee sana watu.
Mimi ninachokumbuka kwa kitambo changu kidogo, zamani ilikuwa unakuta mtu akiandaa shughuli anaandaa moja kwa moja, yani kama akialika mtu maanake anakuja tu pengine labda kwa ajili ya kula na nini. Hiyo imekuwa tofauti na sasa hivi, yani mtu kama ambavyo tumesema kwamba sasa hivi mtu akiandaa shughuli anategemea pesa ya kuchangiwa ili afanye hii nani. Lakini pengine sasa nini ambacho unashauri sasa kwa baadhi ya watu ambao wanategemea sasa pesa za michango ili waendeshe shughuli zao?
Ushauri wangu ni kwamba una jambo lako udugu, jipange, jizatiti, usitegemee cha mtu, kwa sababu watu tunabadilika. Leo nilikutolea mchango nikiwa nacheka na wewe, kesho na kesho kutwa tumeshakorofishana, utakuja unanidai mchango, siwezi nikakupa mchango wangu. Kwanza wewe mwenyewe tu utakuwa na uoga kunifuata. Kwa hiyo mtu unapokuwa na jambo lako, jitahidi kujizatiti wewe mwenyewe ili kukwepa kugombana na baadhi ya watu.
Ndio.
Kwa sababu sio wote, hata kama nikikuchangia, yani sio wote ambao utawachangia na wenyewe ukiwa na jambo lako watakuja kukuchangia au watakusapoti kwa namna moja au nyingine. Hapana, huo ni uongo.
Ndio.
Ehe, na pia uchumi kama saizi unavyouona, mambo magumu. Unaweza ukamfuata mtu yeye kipindi ambacho anakuchangia mambo yake yalikuwa mazuri, lakini wewe kipindi ambacho una jambo lako unahitaji kuchangiwa, umemkuta mtu hali mbaya, hayuko vizuri, utamlaumu mtu kama huyo? Ndio tunakuja katika pointi ya kwamba jitegemee wewe mwenyewe kwanza, jizatiti. Ukishajizatiti hivyo vingine viwe kama Emergency.
Ndio. Nikushukuru sana dada.
Asante pia ndugu mtangazaji.
Ndio, lakini pia umesema una biashara.
Ndio.
Biashara yako pengine unaitangaza kwenye mitandao ya kijamii?
Yes, Instagram na Instagram page yangu inaitwa Britney Culture Store.
Yes. Taratibu kidogo ili mtu aweze
Na Instagram account yangu naitwa Britney Culture Store pia. Britney Culture Store.
Britney?
Britney Culture Store.
Britney.
Britney. Yaani ile Britney Spears unatoa Spears unabakiza Britney Culture Store.
Ndio.
Instagram.
Ndio.
Lakini pia napatikana TikTok kwa Britney Haule au Britney Mwaka Mbaya.
Ndio.
Ndio, Facebook unatumia Britney Haule na postigi mara moja moja, pia vipo vitu vyangu.
Kwa maana yake tukienda huko tutakuta biashara yako.
Niko katika social media zote kasoro Twitter tu bado.
Na YouTube bado.
Na YouTube bado. Hadi YouTube tayari nilifungua ila silipiagi hiyo channel.
Ah, okay. Kwa bado haina vitu.
Bado.
Ah, nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, na mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia mengi kutoka kwa dada yetu hapa, lakini pia umeweza kusikia ushauri wake juu ya watu ambao wanaandaa shughuli alafu wanategemea michango kama ndiyo support ya kuweza kuendelea na shughuli zao. Mimi naitwa Bahati Mkuli, lakini nyuma kamera niko na Mwape Brand.